Hebu kwa dakika moja mshukuru Mungu kwa maneno yako mwenyewe. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kila aina ya sababu ya kukushukuru, na kila aina ya sababu ya kusema asante, na kila aina ya sababu Bwana ya kulibariki na kulinua jina lako tena, kwa maana wewe ni Mungu wetu. Baba, ulitupenda tukiwa bado wenye dhambi. Baba, ulitupenda tukiwa hatukujui wewe. Ndio maana Bwana ukatuchagua ili tuwe watoto wako. Sio sisi tuliokuchagua wewe, bali ni wewe ndio uliyetuchagua sisi. Nami Baba nakabidhi kanisa lako mikononi mwako mchana wa leo, sawa sawa na wema wako, sawa sawa na upendo wako, sawa sawa na ukuu wako. Mchana wa leo muhudumie kila mmoja aliyoko mahali hapa, mtembelee kila mmoja aliyoko mahali hapa, mguse kila mmoja aliyoko mahali hapa. Baba, dakika zake hizi, masaa yake haya ambayo amekuja nyumbani mwako yasiwe bure, bali Baba ikawe ni saa ya kukutana na wewe, ikawe ni saa ya kumtembelea yule mwenye shida mbalimbali zikapate kwenda kwisha, yule asiye na furaha, furaha yake ikarejee tena, yule ambaye Bwana anahitaji mguso wako ukapate kwenda kukutana naye, ukampe mguso wa tofauti katika jina la Yesu Kristo. Baba nakushukuru, Baba nasema asante, maana utakwenda kuwahudumia watu wako. Ninamkabidhi kila mmoja anayesikia sauti hii, kila mmoja aliyoko mahali hapa Bwana Baba, ukapata na kumhudumia kwa namna ya kipekee. Na kushukuru Mungu wetu kwa ajili ya wema na fadhili zako zilizokuu, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, nimeomba na kuamini. Kila mmoja aseme amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Tunaweza kukaa sasa. Shangilia tena Bwana Yesu kwa makofi na tunaweza kukaa. Twende kwenye neno la Mungu, na kila mmoja naomba afike kwenye Injili ya Mathayo. Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu sura ya 14. Mathayo Mtakatifu sura ya 14. Sura ya 14. Tutakwenda kusoma kuanzia mstari wa 13 mpaka mstari wa 21. Mstari wa 13 mpaka mstari wa 21. Na kwa wale wanaoandika, naomba andika title au kichwa cha ujumbe wetu wa siku ya leo. Andika kwamba Mungu wetu ni Mungu wa kuzidisha. God is God of multiplication. Kwamba Mungu ni Mungu wa kuzidisha. Our God is God of multiplication. Mungu ni kwa kuzidisha, sio Mungu wa kutoa. Angalia Mathayo 14 mstari wa 13 mpaka ule wa 21. Naomba mchungaji nisomee hapo taratibu kwa kufuata nukta pamoja na mikato.
Ninasoma Mathayo sura ya 14, tuanze mstari wa 13.
Aha.
Naye Yesu aliposikia, narudia, naye Yesu aliposikia hayo, aliondoka huko katika chombo, akaenda mahali pasipo watu, faragani. Na makutano waliposikia, walimfuata kwa miguu kutoka mjini mwao. Yesu akatoka, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na saa imekwisha pita. Waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni ninyi vyakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, Wakayaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto.
Hebu naomba twende kwenye Injili pia ya Marko. Ina kisa hicho hicho, ila kuna kitu nataka tukiangalie.
Injili
Ya Marko ina kisa hicho hicho, sura ya 6, tusome kuanzia mstari wa 30.
sura
Sura ya 6 kuanzia mstari wa 30.
ya 6 kuanzia mstari wa 30.
Yes.
Ninasoma kama ilivyoandikwa. Na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote walioyafanya na mambo yote walioyafundisha.
Au anza mstari wa 35.
Mstari
35. 35.
35.
Yes.
Hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa kuna kuchwa.
Aha.
Waage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando, wakajinunulie chakula. Akajibu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, mitano na samaki wawili. Akawaagiza wawaketishe wote vikao vikao penye majani mabichi. Wakaketi safu safu, hapa 100 hapa 50.
Aha.
Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili akawagawia wote. Wakala wote wakashiba, wakaokota vipande vilivyomwagwa vya kuweza kujaa vikapu 12 na vipande vya samaki pia. Na walioila ile mikate wapata 5,000 wanaume.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mgeuke jirani yako mwambie tuko darasani saizi. Mwambie tuko darasani saizi. Ujumbe huu unaotaka kuhubiri saizi niliupata kwa mara ya kwanza, sio andiko, nazungumza ujumbe. Niliupata kwa mara ya kwanza mwaka juzi, ilikuwa mwezi wa 10 au wa 11 kama sijakosea. Tulipokwenda Israel, tulifika sehemu moja huku Galilaya, kwa maana ya kaskazini mwa Israeli, panaitwa Tabgha, hilo kwa jina la sasa. Wayahudi wanaita Tabgha kwa jina la sasa. Hapo mahali pamechorwa picha za samaki na picha za mikate. Kwa katika makanisa ambayo tuliyatembelea, kuna kanisa moja ambalo limechorwa michoro ya samaki pamoja na mikate. Na jina la kanisa hilo Tabgha. Ni Kiebrania, sio lazima hata ujue jinsi ya kutamka. Hivyo Tabgha ndio jina la mahali hapo. Jina la kanisa hilo wameandika The Church of Multiplication. The Church of Multiplication. Tabgha, The Church of Multiplication. Nikauliza swali, kwa nini wameita The Church of Multiplication? Akasema hapa ndipo mahali Yesu alipoonyesha watu kwamba the principle of multiplication is applying until now. Kwamba kanuni ya Mungu ya kuongezeka bado inafanya kazi hata sasa. Hebu shangilia basi Bwana Yesu kwa makofi. Lakini akaongezea tena kitu kingine. Akasema tena Akaongeza jambo. Hii kanuni ya kuzidisha huko nyuma ilikuwa haifanyi kazi kimiujiza. Ilikuwa inafanya kazi kwa kufata kanuni za kawaida za kibinadamu. Lakini hapa alikuwa anataka kuonyesha kwamba kanuni pia huwa inafanya kazi kinini? Kimiujiza. Kanuni ya kuzidisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kule kwenye mstari wa 18 anasema hivi, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kanuni ni ile ile ya kufanyaje? Ya kuongezeka. Kwamba hawa watu wako wawili tu, sasa wazae wakaongezeke wakajaze nchi wakareplenish. Hivi dunia yote unayoona imeongezeka kupitia watu wangapi? Wawili, kwa kupitia kanuni aliyoiweka. Sasa kule ilikuwa sio kimiujiza. Ile kwanza inaendelea, lakini si tu kwamba mwenye kuendeleza, this time anaendeleza hata kimiujiza. Hebu sema amina. Sema amina. Mpe mkono jirani yako ambaye lazima uongezeke mwaka huu. Mwambie kwa upendo, mwambie lazima uongezeke mwaka huu. Haleluya. Haleluya. Maana yake wale wanaoshindikana kuongezeka kwa namna ya kawaida wakaongezeke hata kama ni kimiujiza. Sema amina. Haleluya. Sasa sikiliza, hapa Yesu yuko na wanafunzi wake. Nilikuwa nakupa hicho kibwagizo kwanza ili uelewe angalau mambo machache. Yesu yuko na wanafunzi wake, amepanda boti kutoka nyumbani kwao alikokuwa anaishi Kapernaum, iko pwani. Akatoka akapanda akafika mahali akaenda mlimani, akaenda kwenda kujificha ili aombe, apate privacy ya yeye na baba yake, aongee na baba. Biblia inasema sio kwamba aliandaa mkutano. Biblia inasema sio kwamba aliita watu. Biblia inasema sio kwamba alialika. Walisikia kwamba yule bwana amepita, amekwenda pale, yuko kwenye kichaka fulani, yuko kwenye mlima fulani. Ndio hapo mahali leo panaitwa nini? Tabka. Ilikuwa ni pori. Waliposikia wakaacha shughuli zao, wakaacha mambo yao, wakaamua kumfuata, wakaenda mpaka pale. Yesu alipoona kundi kubwa limemfuata pale mahali alipokuwa anaomba, ikabidi ajitokeze. Alipojitokeza kulikuwa na wagonjwa, kulikuwa na wenye shida, kulikuwa na wenye matatizo, ikabidi aanze kuwaponya. Imeanza asubuhi inakwenda mpaka jioni. Wanafunzi wakamwambia Yesu, wakasema hapa mahali ni porini, hapa mahali ni nyika tupu, hakuna maduka, hakuna nyumba, ni mlimani. Yesu yuko anasali, alikuwa anaomba. Watu wamefanyaje? Wamemfuata kutaka msaada. Yesu akasema wapeni nini chakula? Yuda aliyekuwa mtunza hazina akasema dinari 200 tukinunua mkate, tukinunua samaki haitatosha. Samaki na mkate ndio chakula cha Kiyahudi, ni kama ugali pamoja na mboga. Mkate ni ugali, samaki ni mboga. Kuna ziwa Galilaya pale wanavua samaki, kuna ngano inalimwa, wanapata nini? Mikate. Kwa huu ni msosi huu wa kawaida, hata tukinunua hatutaweza kulisha watu hawa. Wanaume peke yao 5,000 bila kuhesabu wanawake na watoto. Kwa kawaida wanawake ni wengi kuliko wanaume, hata watoto ni wengi. Nyumba moja ina watoto watatu, wanne, watano. Kwa hiyo kulikuwa na umati wa watu wasiopungua 20,000 mpaka 25,000. Tupate wapi fedha za kuwapa watu hawa? Yesu akasema hapana, kwa kuwa ni usiku, kwa kuwa ni jioni, hawa wakitoka wakienda watazimia njiani. Leo hii chakula kinahitajika sasa, wala sio kesho. Hebu sema amina. Sema amina. Yesu anasema alipoangalia aliwahurumia. Hebu mpe mkono jirani yako, mwambie Yesu akuhurumie siku ya leo. Mwambie Yesu akuhurumie siku ya leo. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Sikiliza, Yesu akasema sasa muna nini hapa? Wakasema bana, hatuna chochote isipokuwa kuna samaki wawili na mikate mitano. Samaki wawili na mikate mitano.
Akasema sasa hebu naomba nileteni, lakini wakati mnaleta wapangeni watu makundi makundi, wakusanyike, wajiandae kwa ajili ya chakula. Yani wakusanyike hivi ili kuwe na mabeseni tofauti tofauti ya vyakula, ili kwamba wakae kwa ajili ya kula. Wanafunzi mpaka hapo hawaelewi huyu mzee ana nia gani. Kumbuka mikate ni mitano, samaki ni wawili, chakula cha mtu mmoja. Watu 5,000 wanaume bila kuhesabu wanawake na watoto, anasema wakalishwe chini ili waweze kula. Yani wanapangwa makundi makundi. Nilikuwa na tafakari lisomo kama kuna kipindi akina Petro na Yohana na Tomaso na Matayo walipata wakati mgumu kwenye utumishi wao, kipindi hiki kinaongoza. Mnawakalishi watu kuambia chakula kipo kinafanyaje? Kinakuja. Wakati Petro anajua huu msosi uliopo mimi peke yangu na umaliza. Yeye ni mvuvi, samaki wawili wanaweza asitoshe, lakini anasema hapana, wapangeni wakae makundi makundi. Jamani, yeye uwaga Yesu akisema jambo tunapaswa kuamini hata kama ubongo unakataa. Hebu kama na wewe unaamini sema amina. Sema amina. Naomba tuanze kuamini mambo ambayo hayawezekani katika jina la Yesu. Tunalisi baraka za nani? Za Ibrahim. Pili, kidogo Mungu alichokupa usikizalau. Bwana atakitumia hicho kukuzidisha. Hilo la pili. La tatu, andika. La tatu. La tatu. Uibariki biashara yako, bariki hicho kitu chako kidogo, hata kama hakikunufaishi leo, hata kama manufaa yake hayajaonekana. Yesu kama Mungu ni mkubwa mno kubariki samaki wawili. Yeye ndo ameumba kila kitu duniani, lakini anapelekewa samaki wawili, anashukuru, anabariki. Tena usiandike kubariki peke yake, andika shukuru na kubariki. Andika shukuru na kubariki. Hicho kidogo ambacho Mungu amekupa unapaswa kushukuru na kubariki. Hiyo ni ya pili. Nitakutajia moja ya tatu mwishoni. Afu kisha baada hapo nitakuombea. God is God of multiplication. Mwambie mwenzako Mungu ni Mungu wa kuzidisha. Mwambie Mungu ni Mungu wa kuzidisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Michael tupe hesabu sasa ili tumalize hilo, tumalize ya nne alafu then niende nikaombe. Tunapata kila mmoja ana bilioni ngapi? Au kalkuleta ameshindwa? Hela za Kitanzania. Bilioni? Jamani, hebu sikilizeni huku kidogo. Sio mimi nasema, ni data.
Bilioni 260.
Yaani ningekuwa niko Misri, Misri wanaongea Kiarabu, ningesema astaghfirullah. Naendaga Misri, nikifika kanisani, afu kanisani nasali pale na wapendwa wenzangu, nasikia wanasema astaghfirullah. Naomba jamani, nimeingia sehemu sio yenyewe nini? Kumbe ni Kiarabu, wanaabudu kwa Kiarabu, wanasema astaghfirullah, ndio lugha yao hiyo. Hii haijakaa nini? Haijakaa sawa. Yaani ni sawa na nguruwe kuingia msikitini. Wanasema astaghfirullah. Ndio hii. Mama Askofu, sasa mtu mmoja Elon Musk peke yake, Mungu akiamua kuchukua kutugawia, sio sisi tu hapa kanisani, dunia nzima, kila mtu anapata bilioni ngapi? Bilioni 260. Hela za mtu mmoja. Jamani, mnaonaje tuombe maombi magumu kidogo? Halo? Wangapi wananielewa huko? Naomba kwa data hizi, kwa upendo mkubwa, mpe mkono jirani yako, mwambie wewe sio maskini tena. Mwambie kwa upendo, mwambie wewe sio maskini tena. Anakubania, jiambie mwenyewe mimi sio maskini tena. Sema mimi sio maskini tena. Mwambie hiki kidogo nilicho nacho Bwana anakiongeza, Bwana anakibariki. Sema amen.
Shangilia Bwana kwa makofi. Shangilia Bwana kwa makofi. Sasa kipengele cha nne, kipengele cha nne na cha mwisho kwa leo ninachotaka kukuambia, naomba andika kwamba baraka za Mungu zinaweza kuniongeza nje ya mfumo wa dunia. I like that statement. Naomba kila mmoja andike hiyo kwamba baraka za Mungu inaweza kuniongeza nje ya uchumi au ya mfumo wa dunia hii. Baraka za Mungu zinaweza kuniongeza au zinaweza kunitajirisha nje ya uchumi wa dunia hii au nje ya mfumo wa dunia hii. Sijaeleweka? Sikiliza. Wizara ya Uvuvi Tanzania inajua aina zote za samaki tulionao Tanzania, watakwambia. Sio aina tu, watakwambia mpaka idadi ya samaki tulionao Tanzania. Watakwambia mpaka tani zinazovuliwa kwa siku au kwa wiki au kwa mwezi hapa nchini Tanzania. Sasa leo Yesu anatufundisha kitu kingine, kwamba yeye anaweza akatengeneza samaki wake nje ya samaki wa Wizara ya Uvuvi, nje ya samaki wa serikali. Manake watano wamelisha 20,000. Hebu sema amina basi. Sema amina basi. Yaani Mungu akuzidishe mpaka serikali ishangae. Sema amina. Kwamba hivi hawa samaki wametoka wapi? Maana wiki samaki waliovuliwa hawatoshi kulisha robo ya watu hawa, hawatoshi kulisha watu 10, hawatoshi kulisha watu 20. Tena samaki wote tumewapaki, tumesafirisha nje. Hawa samaki waliolishwa namna hii, watu wengi namna hii, serikali inashangaa, jamii inashangaa, taarifa mjini zinaenda kwamba jamani, wote tumekula, wote tumesaza. Supplier alikuwa nani? Mwaka huu supplier ni Yesu mwenyewe. Sema amina. Sema amina. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Pointi ya mwisho. Pointi ya mwisho. Andika, uwe tayari kutoa. Uwe tayari kutoa, Bwana atakurudishia maradufu. Uwe tayari kutoa, Bwana atakurudishia maradufu. Jamani, sio mimi nasema, Mzee Makwei ana ujumbe. Tena yeye ni mhasibu huyu. Anasema kila binadamu duniani, baada ya kupiga mahesabu vizuri, kila binadamu aliyezaliwa na mwanamke anapaswa kupata hela za Tanzania shilingi ngapi?
270,000. Hapana, ni 270,000.
Jumla ya dola shilingi ni shilingi ngapi? Anapiga mahesabu vizuri ili tuweze kuelewa. Ambapo ni bilioni ngapi? Sasa kama unagawanya bilioni 800, gawanya kwa bilioni 8. Ndio? Watu si bilioni 8. Kule si kuna bilioni 800. Ukiwagawa itakuwa shilingi ngapi? Kila mmoja atakosa chini ya bilioni 1. Bilioni 800 unagawia bilioni 8. Ingekuwa iko bilioni 8. 8. Hela. Sasa yani hoja ni hivi, taratibu. Halo? Jamani, mambo ya hela haya. Nahisi kuna Wachaga hapa katikati. Yaani mzee hajalizika bado na haya mahesabu. Utafikiri anaibiwa yeye.
Wahasibu wana shida. Yaani ingelikuwa Elon Musk ana dola bilioni 8, B8, na sisi duniani tuko bilioni ngapi? 8. Kila mtu angepata bilioni. Simekaa vizuri hiyo? Sasa yeye ana bilioni mia ngapi? Gawia bilioni 8, si inapanda karibia mara 10. Mahesabu yamekaa vizuri? Ashangilieni basi Bwana Yesu kwa makofi. Ya mwisho nilisema, toa hata kidogo ulicho nacho, Bwana atakurudishia maradufu. Toa hata kidogo ulicho nacho, Bwana atakurudishia maradufu. Yesu sio kwamba ajui mahesabu, anayajua. Isipokuwa alijua hao wanafunzi walianza kulalamika juu ya mikate. Maana walivyoangalia ilikuwa mitano tu. Na samaki wangapi? Wawili. By the way, hata wao isingewatosha. Yesu akajua wa kila watu peke yao, wao wasipokula hatutazungumza njiani. Maana njaa haina bausa. Akasema sasa waache wale watu wakala wote 25,000 imetoshea. Akasema sasa kuna mikate haijaguswa, kuna samaki hawajaguswa, nendeni mkakusanye. Wakaenda wakakusanya, vikapatikana vikapu 12. Manake pamoja na kulisha maelfu ya watu, kila mmoja alibaki na kikapu kimoja cha msosi cha kuondoka nacho kwenda nacho nyumbani. Watoto wake wanakula na kutangazia, toa kidogo ulicho nacho, Mungu hatakuacha, atakuzidishia katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Na nakupa hii kanuni, wale wanaojitoa zaidi kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya wengine siku zote wanabaki kuwa na hela. Wale wanaopokea siku zote wanabaki ni watu wa kupokea au watu wa kupewa. Ninaomba kuanzia leo anza kukataa kuwa mpokeaji. Mwambie Bwana, nataka nianze kutoa, watu wanitegemee mimi. Sema amina. Haleluya, haleluya. Stori mjini ilibadilika kwamba huduma ya Yesu sasa ni ya matajiri. Ehe, kwa nini? Imelisha watu 20,000. Vyombo vya habari vyote vinaandika kwamba watu wamekula, wameshiba, wamesaza na vimekusanywa vikapu 12, kila mtu na kikapu chake. Hey, kumbe hii miujiza inafanya watu wakuone tofauti. Sema amina. Sema amina. Natangaza mwaka huu ukawashangaze watu kwenye ukoo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sijaeleweka. Wewe unanisikiliza, mwaka huu ukawashangaze watu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na nadhani kuna mambo mengine huhitaji kujieleza sana Bwana anapokuwa amekubariki, kwa sababu hata ukijieleza utafanyaje? Hutaeleweka. Na kama unataka ueleweke, utakuwa unajitafutia matatizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hivi samaki wawili na mikate mitano, unamwambia nani kwamba hawa waliongezeka samaki wakavu? Si ndio miujiza feki kwamba samaki wakavu wanaongezekaje? Lakini mimi nakwambia hivi, kwako ikatokee maradufu katika jina la Yesu Kristo. Kama unapokea upako usema amina. Kama unapokea upako usema amina. Bwana akazidishe kila ulichonacho katika jina la Yesu. Gonga na watu watatu, waambie kuanzia leo mimi sio maskini tena. Maana mimi ni uzao wa Ibrahimu. Maana mimi ni Mkristo. Samaki wangu wataongezeka. Mikate yangu itaongezeka. Biashara yangu itaongezeka. Napokea neema katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako pale mahali ulipo. Horia rabo sakarabakata. Horia rabo sakarabakata. Hebu mpe mkono jirani yako wa kulia na kushoto, mwambie tangu leo mimi nakwenda kuongezeka. Mwambie kwa upendo, tangu leo ninakwenda kuongezeka. Mwambie napokea upako wa kuongezeka kuanzia sasa. Hebu pokea upako wa kuongezeka katika jina la Yesu. Haleluya.
Haleluya! Kama ambavyo wanafunzi wa Yesu hawakuamini, haijalishi aliye jirani yako anaamini au haamini, naomba mwambie kuanzia leo naenda kuongezeka maradufu. Mwambie mali zangu zinaongezeka. Sema kwa kujiamini basi, kama mtu ulielewa neno, na ukisema upako unakujia, hebu sema amina. Sema kuanzia leo na kwenda kuongezeka, mali zangu zinaongezeka, samaki wangu wanaongezeka, mikate yangu inaongezeka, biashara yangu inaongezeka, familia yangu inaongezeka, pesa zangu zinaongezeka. Hata kama nimekwama, napokea upako leo wa kwenda kuongezeka kwa namna ya miujiza. Serikali haitajua, majirani hawatajua, ndugu zangu hawatajua. Ee Yesu, fanya muujiza nikaongezeke katika jina la Yesu. Sema amen. Funika macho. Nasikia kuna upako unatembea. Kuna watu waliosikia somo na kulielewa. Kuna kitu kinafanyika kwao sasa. Kuna kitu kinafanyika kwao sasa. Lengo la Yesu kufanya miujiza, Yohana anasema wameandika hii michache ili tuamini yale ambayo mwana wa Mungu ameyafanya. The Bible says Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Maana yake alitenda, anatenda na ataendelea kutenda. Hata kwako mchana wa leo kuna kitu anakwenda kutenda. Hebu mshukuru Mungu kwa ujumbe huu. Omba, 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 omba. Omba kwa maneno yako mwenyewe. Horia rabo sakaraba kata. Diadorobo ria karaba sandarabo ria karabasi. Sitarabo ria karaba sataraboka. Kila jambo ambalo liongezeki kwako kwa namna ya miujiza, Bwana akapate kuliongeza. Hebu omba, omba kwa maneno yako mwenyewe. Kila eneo lilokwama, kila eneo lilosimama, kila eneo ambalo liongezeki, iwe ni katika huduma, iwe ni katika maisha, iwe ni katika familia. Satorobo ria karabasata rabobobori barabasaka sadorobo ria karaba ina masorio. Hebu omba, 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 omba. Roho wa Bwana yuko mahali hapa anakuhudumia. Roho wa Bwana yupo anakugusa. Roho wa Bwana yupo anafanya kitu katika jina la Yesu. Kila eneo lililopungua kwenye maisha yako, Bwana akaliongeze, Bwana akaliguse, Bwana akakutembelee katika jina la Yesu. Siatorobo ria karabasata kotarabo ria karabasi biabobobori barabasa kyanto riandoroboka sigorobo ria karabakai. Hebu endelea kumwomba Mungu. Osharabo ria karabasata riandorobo sakarabakata kibababaribarabasata raboka horia rabo sandoroboka kantorobo ria karabasi horia rabo sanda rabo ria karabasi konda rabo ria karabasita biabobobori barabasanda. Endelea kuomba. Thank you. Thank you, Jesus, for this wonderful message. Thank you for your mercy. Thank you for your grace. Thank you for your righteousness, Lord. Thank you, Holy Spirit. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao Baba wamepokea neema yako ya kuzidishwa mchana wa leo. Nami nawakabidhi mkono mwako, nikialika neema yako na uwezo wako Bwana ukapata na kuonekana katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Na wakabidhi wote mkono kwa Mungu, nikiomba na kushukuru, kila mmoja aseme amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Naomba nikaribishe wale ambao hawajaokoka.
Kama kuna mtu hajampokea Kristo, naomba dakika hii pita mbele, uje uokoke, umpe Yesu maisha yako. Karibu. Ni wakati watu wanataka kupatana na Yesu, wanataka kupatana na Kristo. Karibuni. Wewe ambaye hujaokoka, karibu uje upatane maisha yako na Yesu. Yeyote ambaye hujaokoka, umesikia neno hili, unataka kutubu dhambi zako, unataka maisha yako yapatane na Yesu, na ukaribisha. Tupe wimbo narudi kutoka mbali. Kama hujaokoka uko mahali hapa, karibu, huu ni wakati wako, usisite wala usiogope wala usimwangalie mtu. Natoa nafasi tena, kama kuna mtu hajaokoka na yuko na sisi mahali hapa, naomba tumkaribishe aje nimwombee ili ampe Yesu maisha yake. Asante kakangu, hebu ongeza makofi. Ni furaha mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja anapotubu, maana malaika hufanya sherehe pamoja na Baba. Asante sana. Kama kuna mwingine, karibu bwana mdogo, ongeza makofi. Umefanya uamuzi mwema. Asante binti yangu pia. Asante kijana. Jamani, endeni kushangilia. Watu wanaingia kwenye ufalme wa Mungu.
Napenda kufanana nawe,
Watu wanamrudia Mungu wao. Nasi ni wajibu wetu.
napenda,
Asante binti yangu tena. Umefanya uamuzi bora na wa maana na wa thamani, na hutajuta kwa uamuzi wa siku ya leo. Hutajuta kwa uamuzi wa siku ya leo.
napenda,
Mungu akiwa upande wako, ni nani atakayekuwa juu yako? Nani atakuwa kinyume chako?
napenda kufanana nawe.
Kwa dakika moja wimbo.
Napenda kufanana nawe Yesu, napenda kufanana nawe. Unitumie Yesu, napenda kufanana nawe. Napenda kufanana nawe Yesu, napenda kufanana nawe. Unitumie Yesu, napenda kufanana nawe.
Asante. Ninyi mlioko mbele ambao mmeamua kutubu dhambi zenu na kumpokea Kristo aingie ndani ya mioyo yenu, naomba inueni mikono miwili juu nafatisheni maneno haya, semeni wenyewe toka ndani ya mioyo yenu. Sema, e Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe, nimekuchagua wewe, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo, ili siku ya mwisho nikulaki hewani pamoja na watakatifu. Unilinde, unitunze hadi mwisho wa dahari. Amen. Funika macho yako nikuombee, weka mikono kifuani sasa. Na wale ambao mnanisikiza kupitia Wapo Radio FM, mtaangalia kupitia YouTube, kama mtafuatisha sala hii, na nyinyi pia halikadhalika, sala hii inawahusu.
Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo nasema asante kwa ajili ya wakati mwema uliopata kibali mbele zako. Asante kwa ajili ya neema yako na uwezo wako wa ajabu. Watoto wako hawa wamekukubali wewe. Wewe mwenyewe uwalinde, uwashike kwa mkono wako, watetee, watunze, usiwaache hata kuwapungukia. Miujiza yote inayoambatana na neema hii ikapate kuwa pamoja nao, maana nao ni watoto wa Ibrahim kwa kuwa ni Wakristo. Katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, nimeomba na kuamini, kila mmoja aseme amen. Jamani, shangilia Bwana Yesu kwa makofi basi. Shangilia tena Bwana Yesu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha mwisho tuketi. Kipengele cha mwisho nilisema hata kama una kidogo, hicho kidogo toa, Bwana atakurudishia maradufu. Hata kama una kidogo, hicho kidogo toa. Nobody is exempted from giving. Hakuna ambaye Mungu amemwondoa kutoka kwenye kutoa. Kutoka kwenye kutoa. Kila mmoja anapaswa kutoa ili Bwana aweze kumzidisha.